Makocha nini machema na timu zote mbili. Nakumbuka wajua playoff inamkutanisha mwenye alikwepa shoka katika ligi ya FKF ambaye ni Wazito, aliweza nafasi ya 4 kutoka nyuma. Alafu tunaizungumzia timu ya Migori Youth nafasi ya 3 katika ligi ya NSL ilikuwa nyuma ya Murang'a Seal. Unaangalia timu zote, kila mmoja anajituma, ingawa kuna uzoefu mbalimbali, kuna uzoefu ambao nafikiri wa wachezaji katika ligi kuu. Wazito na wachezaji ambao wana uzoefu zaidi ya Migori. Kila ambaye amezungumza mwenyekiti wa timu ya Migori amesema kwamba wanataka kufanya Wazito wao wepesi watakapokwenda kule Migori. Lakini kitu kingine ambacho kinaangaliwa sana, viwanja vyote viwili, hii ni kauli yangu si ya KTN. Ukiangalia kiwanja cha Migori na kiwanja kingine kile cha Muhoroni kuna uhuni sana. Unakuta kwamba kule lazima kuna watu wanavutana vutana, kuna ish ish. Unakuta kule watu kuna labda kamera ziko uwanjani, pia kule Migori nini Muhoroni kuna kamera uwanjani. Kwa hiyo nafikiri kitu ambacho shirikisho la soka linastahili kuingilia na kuangalia vizuri. Lakini mechi ya mkondo wa kwanza, nafikiri Wazito ni nafasi kubwa ya kutoka na ushindi. Migori Youth itakuwa nyumbani, lakini ni ushindi wa mabao mangapi? Ushindi wa magoli 3-0 ama 2-0 inawapa nafasi nzuri wakienda Muhoroni, lakini wakipata ushindi wa moja kavu kule Muhoroni itakuwa hali ngumu. Lakini nikiangalia uzito wachezaji, experience, KPL ni ngumu, na wale wazito wachezaji wao wameonyesha kwamba wanacheza KPL.
Mende uangushe kabati basi. Na hayo hutokea. Mbali na hayo ni kwamba rais wa shirikisho la soka nchini Kenya Nick Mwendwa amezungumzia wakufunzi kwamba kuna viwango ambavyo sasa amepandisha katika ligi kuu ya soka nchini Kenya Premier, ambayo ni FKF Premier League. Amesema kwamba kuna makocha ambao hawafai kufunza timu na viwango vyao viko chini. Hebu unazungumziaje hili na makocha wengi ambao wanapanda na timu kutoka chini wanakuja juu wakiwa wageni? Kuna wale ambao wamekuwa na viwango vyao havijafikia vile vya Nick Mwendwa, wafanyeje?
Mogire, kama wewe ni mpira, ni shabiki wa mpira wa Kenya, ukiangalia tangu mwaka 2016 alipoingia ofisini Nick Mwendwa amekuwa akizungumzia mambo ya CAF license. CAF license kwanza ina mambo masharti ambayo inafaa yaangaliwe. Mwanzo, timu lazima iwe na uwanja wao nyumbani, isiwe inatumia uwanja ambao si wao. Timu lazima iwe na uwanja wa mazoezi. Klabu katika ligi ya Kenya lazima iwe ni klabu ambayo ina academy. Alafu hitaji jingine ni kwamba lazima klabu iwe na timu ya wanawake. Mwisho, klabu lazima iwe na kocha ambaye amehitimu. Tukiangalia FKF imekuwa ikitoa mafunzo katika marefari na makochi. Makochi walikuwa na CAF D, wamekwenda CAF C, hasa kwa CAF B. Na CAF B imechukua zaidi ya miezi 6 kupata elimu. Na baada ya CAF B wanakwenda kufanya CAF A. CAF A itakuwa mwaka mzima. Kwa hivyo kama hitaji la CAF license ambalo wanazungumzia, Nick Mwendwa amesema kwamba katika ligi msimu ambao unaanza, coach lazima uwe na CAF B. Ili uwe coach wa timu fulani hapa Kenya, lazima uwe na cheti kile cha CAF B. Unajua CAF B, unatoka CAF B ndio unaenda CAF A. Na hii ni kauli ya Nick Mwendwa, lakini pia ametumwa na FIFA na CAF. Unajua vinaimarisha viwango vya wachezaji. Na ukiangalia Nick Mwendwa ametoa hiyo amri ama hiyo kauli akisema kwamba kuna pia wale makocha wa shule za msingi na shule za upili wameenda katika CAF D, CAF C, CAF B ili kuwasaidia wanafunzi. Kwa hivyo amesema kwamba mpaka sasa masomo ambayo wametoa mafunzo ya makocha wengi sana ambao wamehitimu mpaka CAF B. Sasa ni jukumu la timu kutafuta kocha ambaye amehitimu.
Kuna mtu anaona kwa mtazamo wangu, na mtu ataangalia aseme wajua nini, Nick anatafutia watu fulani kazi na kuna watu ambao watapoteza kazi. Hii ni kuharibu uchumi bana.
No, watasema kwa sababu wanaangalia kwamba wakati wa training kuna watu ambao wanaenda training, lakini kuna watu hawakufungiwa nje. Wakati wa training shirikisho ilifungua milango, kila mtu aende asome, lakini labda huku ana uwezo kulipia, lakini ungeenda ujieleze ukusaidia. Kwa hivyo nafikiri kwamba watasema kwamba anatafutia timu ama makocha kazi, lakini kwa mtazamo wangu nafikiria ukipata CAF B, CAF B inakupa nafasi kubwa sana ya kuonekana kwamba umefika viwango ambavyo ni vya juu. Kuna wakati Gor Mahia hapa imekwenda kucheza mashindano ya mashirikisho mabara, wamekwenda kucheza kule Rwanda, ilibidi wamtafute Pamzo kutoka Posta Rangers aje asaidie timu. Pamzo alikuwa na CAF B ambao makocha wengine hawana. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni jambo muhimu sana kwamba unapoiandaa timu yako lazima uwe umehitimu, na kuna mafunzo ambayo unapewa. Wajua mpira ni basics. Ukiwa na kijana ambaye anacheza mpira wakati unaanzia na ball control, vitu kama hivyo, lakini kubwa ni kwamba sasa unapokuwa na CAF B, nidhamu iko ndani, Unatoa sheria zile za mchezo ambao unakuonyesha kwamba hili ni kosa la kadi ya manjano, kadi nyekundu, huu ni mpira ambao kuna offside, vitu vingi unafunzwa. Kwa hivyo nafikiri ni kitu ambacho shirikisho limekuja nalo kusaidia mpira, lakini si kusaidia baadhi ya makocha.
Hii ni moja kati ya juhudi ambazo Nick Mwendwa anafanya. Nakumbuka miaka miwili nadhani iliyopita Nick Mwendwa alikuja akasema kwamba club licensing, na kila mtu akamkataza akamwambia, bana wewe unataka kutumaliza kisiasa, wakampiga vita, na natumai kwamba sasa hivi mara hii haitakuwa hivyo, manake club licensing hivi juzi imekuja ikaponza baadhi ya vilabu, naona wananunua timu za wanawake sasa, kila mtu anajaribu kununua timu za wanawake.
Kile unasema Mwagire, unasema ukweli. Gor Mahia inafaa iwakilishe Kenya katika mashindano ya ligi ya mabingwa African CAF Champions League. Timu ya Homeboys inafaa iwakilishe Kenya katika mashindano ya mashirikisho mabara CAF Confederations Cup. Lakini ili kuwakilisha Kenya lazima uwe na timu ya wanawake. Kenya timu moja ambayo imenunua timu ya wanawake ni Kenya Police. Tusker kwenye mpango.
Kwenye mpango
Na kinachofanyika ni kwamba kuna tarehe, ikifikia tarehe fulani nani Mwagire, tarehe 30 mwezi huu, kama Gor Mahia haitakuwa imepata timu ya wanawake, inamaanisha kama Tusker itakuwa timu ya wanawake itapewa kwenda kuwakilisha Kenya. Ama Tusker na Gor kama itakuwa na nini, kwa sababu ilikuwa namba 1, namba 2, namba 3 ambayo ni Kenya Police, atapewa nafasi ya kupeleka Kenya, kuwakilisha Kenya, kwa sababu tayari washanunua timu ya. Lakini nikuulize, tutanunua timu za wanawake mpaka lini? Mbona tusianze kujenga wanawake kuanzia chini tukienda juu?
ndio Kenya yetu ambayo tunafanya vitu hivi hivi tu, bora bora liende.
No.
Haya basi tuangazie sasa transfers. Mbali kuna mchezaji amezungumzia sana Declan Rice, Arsenal wakaenda pre-season. Nadhani kwamba itamsaidia sana kujel na timu angalau anaporejea kwenye ligi kuu awe na nafasi kubwa sana kuwakilisha Arsenal.
Yeah, ukiangalia weekend hii Arsenal wanakwenda kule Marekani. Wanaandaa mechi za maandalizi ya kabla ya msimu ile pre-season. Kuna mechi watacheza dhidi ya Manchester United, watacheza dhidi ya Borussia, watacheza dhidi ya timu ya Real Madrid, alafu watacheza dhidi ya Barcelona, baadhi tu ya mechi za maandalizi. Na ombi la Mikel Arteta ilikuwa ni kwamba aondoke weekend hii na wachezaji Declan Rice ambaye tayari washamaliza kila kitu, ni kumzindua tu, alafu na pia Jurrien Timber ambaye pia ni beki. Kwa hivyo wote tuambie wameshazinduliwa kwa tayari, washafanya kila kitu, kama ni medical washafanyiwa, Katasi Pepo wakashamaliza. Kwa hivyo ni kuwazindua rasmi. Wakishazinduliwa basi ni kusafiri na timu, na sio wao peke yake. Tunaangalia Chelsea pia itakuwa inakwenda Marekani, ina mechi dhidi ya Watford katika mechi ya kirafiki, watapiga dhidi ya timu ya Borussia Dortmund mechi ya kirafiki. Manchester United wanatamani pia wawe na Onana kufikia Jumapili, kwa sababu pia wanaondoka kwenda Marekani. Marekani watakwenda Dubai. Kwa hivyo unakuta kwamba Onana atachukua nafasi ya David De Gea. De Gea ashasema kwamba ameondoka. Onana ni hatua za mwisho, washamaliza kila kitu, ni kumzindua kisha safari na timu kwenda kucheza. Makalista nimeona upande wa Liverpool ameanza mazoezi, yuko sawa. Kai Havertz upande wa Arsenal ameanza mazoezi, yuko sawa. Mason Mount upande wa United ameanza mazoezi. Kwa hivyo ni maandalizi ya kabla ya msimu, na tumeona Chelsea pia wanamfukuzia Caicedo. Caicedo na Lavia inasemekana 99% wamekamilisha, lakini ni kumzindua kisha anze kazi.
Sidhani kama Caicedo anatosha hayo pesa ambayo wanahitajika kutoa, lakini Man City imedondoa kila mtu, ni kama imebakisha tu timu tu. Man City hivi msimu ujao itakuwepo,
Itakuwepo timu ambayo imedondoa watu ni Chelsea. Man City watu ambao wametoka ni watu wawili watatu. Mtu muhimu ni mtu ametoka ni Ilkay Gundogan peke yake ndio ameondoka, lakini wengine bado wapo.
lakini viungo muhimu.
Kikosi chao ukiangalia ametoka Ilkay Gundogan, wakamleta Mateo Kovacic. Timu ambayo imedondoa watu wote ni Chelsea. Ametoka Mateo Kovacic ambaye ni kiungo, Kai Havertz ametoka ambaye ni kiungo, Mason Mount ametoka ambaye ni kiungo, N'Golo Kante ametoka ni kiungo, Pulisic ametoka ni kiungo, Ruben Loftus-Cheek ametoka ni kiungo, Onana ametoka ni goalkeeper, ametoka beki pia Kalidou Koulibaly. Imetoa timu yote Chelsea. Unajiuliza, je, hii ni timu ambayo wanaanza kujenga upya? Unaangalia kiungo cha kati, Caicedo akiwa na Enzo ni wazuri, lakini mmoja akipata jeraha watakuwa na hii timu kwa muda fulani, ama ni timu ambayo itayumba yumba. Kwa hivyo ni swala la muda na atajua atakuwa na majibu ya maswali.
Tusubiri tuone.